Kile unaona kiko connected na kile utapata. Hey? Sio mshukuru, tushangilie Bwana kwa hiyo. Kile unaona kinaunganisha na kile utapata. Amen. Haleluya. Kile unaona kinaunganishwa na kile ambacho utapata. Unaona nini? Amen. Unaona nini juu ya maisha yako? Unaona Bwana akitenda nini? It makes a lot of difference. Haleluya. Kwa hivyo anza kuona. Kama ulikuwa uoni, anza kuona. Anza kuona Bwana akikutenda mema. Kuna rafiki yangu mmoja mwanadada alikuwa maisha yake anaishi maisha, sijui kama ashabadilika, manake bado hapo, lakini maisha yake huwa anaona tu shida, anaona atakufa tu ovyo ovyo. Unaona hiyo maisha, kuona tu utakufa ovyo ovyo, kufa si kufa, anaona tu atakufa ovyo ovyo kienyeji kienyeji, na kwa sababu ya hiyo anaogopa kila kitu kinamzingira, kila kitu ambacho kiko mbele anaogopa pia. Haleluya, haleluya. Na aliogopa mpaka akaachana na mume wake kwa sababu ya kuogopa. Unajua aliachana nini? Kivipi? Mume wake alipelekwa, alipata kazi nje ya nchi, aende kufanya kazi ng'ambo, na huyu mama akakataa kwenda, akasema siwezi enda huko, naona nikienda huko nitakufa ovyo ovyo. Haleluya. Na mume akaenda mpaka leo hajarudi. Amen. Kaenda kufanya kazi huko nje, huyo akuona akikufa ovyo ovyo akabaki bado anaishi akiogopa yale hayako. Amen. Kwa hivyo yale unaona ndiyo utapata, yale unaona ndiyo Bwana atakupea. Kikosa kuona basi taishi tu bila kuona. Amen. Kwa hivyo huu ni mwezi, tarajia mambo makubwa, tarajia mambo makuu. Wakamba tunasema mtu anatarajia afanye nini? Eh? Mtu anatarajia hafi, ama hamjui hivyo? Mtu anatarajia hafi. Mtu anatarajia kitu, huwezi kufa, naendelea na kutarajia. Hata ukifa unatarajia is better kuliko ukiwa ulikuwa kuna kitu ya kutarajia. Amen. Tarajia kuona mema ya Bwana mwezi huo wa Februari. Tarajia majibu ya maombi yako hii mwezi wa Februari. Tarajia kuinuliwa na Bwana mwezi huu. Amen. Tarajia, tarajia na ujitamkie hata ukiomba, mwambie Bwana najua. Unajua maandiko inasema hivi katika Ayubu 22 mstari wa 28 inasema tutatamka jambo na itakuwa. We shall decree a thing. Tutatamka jambo na litakuwa katika maisha yetu. Kutamka tu tutadecree na itakuja kupita kwa sababu tumelisema. Amen. Tumelisema, tukilisema inatendeka. Tunashukuru Mungu kwa hiyo. Amen. Nashukuru Mungu kwamba tutasema na inatendeka, na tutaona na itatimia. Tutaona na itatimia katika maisha yetu. Amen. Haleluya. Sijui kama unapata hiyo. Hatutaki kuanza mwezi tukiwa hatuoni kitu. We anza kuona kitu mwezi huu. Milango ikifunguka, baraka zikimiminika, ushindi ukipatikana, mambo makubwa yakitendeka juu ya maisha yako. Amen. Haleluya. Asante Bwana wa majeshi. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana. Huo ni ushuhuda mpya. Nimemuona Bwana akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Nimemuona Bwana Yesu akibadilisha mambo. Nimemuona Bwana akipeana ushuhuda. Ninasema Bwana ni muweza, yeye Bwana ni muweza, aha, ni muweza, aweza Nasema Bwana ni muweza, Bwana Yesu na ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote, anaweza, Bwana ni muweza mambo yote, Bwana ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote, anaweza, Bwana ni muweza, ameweza, Bwana ni muweza, aha, ni muweza, aweza yote. Hayo yote unaona Bwana anaweza. Amen. Kwa hivyo lazima uone hayo yote unaona Bwana anaweza. Amen. Haleluya. Tunataka tuingie kwa neno asubuhi ya leo. Niko na neno ambao imetoka kwa maandiko katika Mathayo 5. Nataka tufungue Mathayo 5, Matthew chapter 5. Nataka nisome mstari wa 43 mpaka 48. Matthew chapter 5 verses 43 to 48. Leo nataka kuzungumza juu ya sheria ya upendo. Sheria tatu, actually sheria tatu za upendo ndio nataka nizungumzie siku ya leo. Sheria za tatu za upendo. Amen. Na nitasoma hapo kama kitangulizi, lakini nitazungumza juu ya sheria tatu za upendo. Na maandiko yanasema hivi, nasoma kwa Kiingereza kisha nitaweza kusoma pia kwa Kiswahili. Katika Matthew chapter 5, 43 to 48, you have heard that it was said, you shall love your neighbor and hate your enemy. But I say to you, love your enemies, bless those who curse you, do good to those who hate you, and pray for those who spitefully use you and persecute you, that you may be sons of your Father in heaven, that you may be sons of your Father in heaven. For he makes his sun rise on the evil and on the good, and sends rain on the just and on the unjust. For if you love those who love you, what reward have you? Do not even the tax collectors do the same? And if you greet your brethren only, what do you do more than others? Do not even the tax collectors do so? Therefore you shall be perfect, just as your Father in heaven is perfect. Na kwa Kiswahili haraka haraka, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukue adui yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyweshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda nyinyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi nyinyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo kamilifu. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa wingi wa neema zako na wingi wa neema yako. Tunakushukuru kwa neno ambao tumesoma pamoja kwa umoja asubuhi ya leo. Tunaomba tunapoenda kusemezana kupitia kwa maandiko haya, Yesu Kristo, wewe ndio neno, nena nasi ndani ya mioyo yetu, nena nasi katika maisha yetu siku ya leo.
Uinuliwe na utukuzwe milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba. Haleluya. Nataka kama vile nimesema kuzungumza juu ya sheria tatu za upendo, na sehemu ambayo tumesoma ni matamshi ya Yesu mwenyewe akiwa mlimani na watu wengi sana ambao walikuwa wamefuata kule mlimani, na akaanza kuwafundisha. Alianza kuwafundisha, na mafundisho yale alifundisha yanaanza hii kifungu cha 5 mpaka kifungu cha 7, akiwafundisha mambo mengi sana ya kusaidia maisha yetu. Na jambo moja ambalo alifundisha ni kuondoa fikra ambayo ilikuwa kwa watu ya kwamba upende rafiki yako peke yake, umpende rafiki yako peke yake na uweze kumchukia yule ambaye si rafiki yako. Lakini maandiko hayako hivyo. Ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kifungu cha 7 utakuta ya kwamba walikuwa wanageuza maandiko. Ukisoma hapo mstari wa kwanza mpaka wa 6 utakuta watu walikuwa wanageuza maandiko na ikuwa hivyo. Na ndiyo Yesu alipitia hiyo njia, akawaambia hivi, akawaambia mmesikia kwamba imenenwa, yaani si kwamba imeandikwa, imenenwa ya kwamba umchukie jirani yako, umchukie adui yako na mpende rafiki. Hivyo ndio maandiko ilikuwa inaeleza, yaani yule adui yako umchukie. Na akasema ya kwamba mambo hayako hivyo, mambo hayako hivyo kabisa. Huyo ambao ni adui yako umpende, yule ambaye ni adui yako umpende, umtende mema na umwombee yule ambaye unamuona ni adui yako. Na nataka niseme hivi, maadui wale uko nao, wale ambao uko nao, wale wengi wengi ambao unawaita maadui zako, huenda kukawa hata katikati ya hao hakuna adui yako, katikati ya hao hakuna adui yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu uadui wewe mwenyewe ndio uko nao moyoni mwako. Yule ambaye unamuita adui anaweza kuwa hata ajui kama wewe unamuona kama ni adui yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaweza kuwa alikukosea akatenda jambo bila kujua anafanya nini, na wewe ukaipiki ukakimbia nalo ukasema huyu ananifanya hivi kwa sababu ananichukia. Nataka nikwambie kwamba akili za watu huwa ziko tofauti na level za understanding za wanadamu ziko tofauti. Na saa ingine huwa ninaeleza mke wangu, namwambia watu si werevu sana hivyo, yaani watu ni werevu lakini si werevu sana hivyo, yaani vile tunaweza fikiria, si ni sawa? Vile wewe unaweza tarajia ni mwerevu, si kwamba si mwerevu, lakini mahali unampanga wewe huenda ikawa hajafika hiyo kiwango cha kutambua kwamba anakukosea, ya kutambua ya kwamba wewe unamuita adui, yeye anaona mko sawa. Na ndio wanasema kikulacho kiko mguuni mwako, si ndio wanasema hivyo? Kwa sababu yeye atakaribia karibu, kwa sababu ni kama wewe ni adui, na ukikaribia anaweza kufanyia mambo kwa sababu ya kwamba saa ingine uelewi ni kitu gani kinaendelea ndani ya mioyo ya watu, uelewi. Kwa hivyo siri ni kwamba, na kile ambacho Yesu alikuwa anaeleza ni kwamba wewe usimchukie adui yako. Yule ambaye unamuita adui usimchukie, mpende, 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 na ukimpenda na ukamwombee na ukamtende mema yule ambaye unamuona adui yako. Kwa sababu gani? Ukimchukia, hata mataifa wanafanya hivyo. Mataifa wanajua kubeba chuki. Yaani mtu ambaye hajaokoka anajua kubeba chuki. Hata wengine wako katika nyumba ya Mungu wanajua kubeba chuki. Ataibeba iwe ni kama amebeba magunia katika mgongo, chuki. Yaani anabeba mpaka hata anaita wengine wamsaidie kubeba chuki. Watu wanasaidiana kubeba. Haleluya, haleluya. Wanasaidiana kwa njia gani?
Wanasaidiana wakati ambapo wewe uko na chuki na Kalembe na unaona mimi hapa ni rafiki wa Kalembe, unakuja unaniambia unafanya nini na huyo mtu? Haleluya! Unafanya nini na yeye? Kwa nini unatembea na yeye? Mnaongea lugha gani? Na alinifanya hivi na hivi. Sasa anataka umsaidie gunia moja ya chuki ambayo amebeba mgongoni mwake. Haleluya! Anataka umsaidie, anataka umsaidie kwa sababu amebeba. Na wako hata katika nyumba ya Mungu, akiona dada anatembea na mwingine ana hata hiyo inavunja urafiki wenu, inavunja. Kwa sababu gani? Kwa sababu yani chuki amebeba mpaka kimejaa magunia kama matatu ya viazi, magunia tatu ya viazi. Haleluya, amejaa kabisa. Na Yesu alikuwa anawaeleza ya kwamba shida sio huyu mtu, shida sio huyu mtu, shida ni kile ambacho yani kiko ndani yake. Shida ni ile ambayo inasababisha yeye awe alifanya kile ambacho alifanya. Shida ni kile ambacho kinatawala moyo wake. Na tunashukuru Mungu, vitu vingi ambavyo vinatawala mioyo ya watu, kama sio kitu ambacho ni cha kiungu, tuko na mamlaka ya kutoa. Tunakemea pepo na anatoka anaenda. Pepo wa chuki, pepo wa chuki, pepo wa laana, pepo wa kuongea ovyo ovyo, pepo wa kukataliwa, tunamkemea na anatoka. Tuko na mamlaka. Haleluya, tuko na mamlaka ya hiyo. Kwa hivyo kitu ya kuchukia ni ile iko ndani yake. Yaani akija akikutukana, wewe umetukana na mtu, anakuja anakutukana, anakuita majina, na kwa kweli amekuita majina, amekuita majina. Sasa ile majina amekuita si yeye, si yeye. Kuna kitu kiko ndani yake ambacho kimemtumia kama chombo, kikamtumia, akaleta matusi, akakutukana. Yeye ni mtu ako sawasawa, ako sawasawa. Kwa hivyo hastahili kuchukiwa. Kitu ambacho anastahili kuombewa ni kio kitu kiko ndani yake kitoke. Na ndio Yesu akaongeza kumfanya mema na kumwombea. Yaani ukimwombea tu hiyo pepo itoke, itatoka. Na yule ulikuwa unamhesabu kwamba ni adui, unakuta si adui. Na ndio nimesema hii, ya wale ambao watu unawaita maadui zako, huenda kukawa hakuna adui hata moja. Hakuna. Wewe ni ujue kuwaombea, wewe ni ujue kudeal na hiyo hali ambao wanapitia, si wao. Kuna shida mahali. Ushajua watu wanasema kwamba alienda kulewa kwa sababu yangu, aje kunitukana. Ushasikia watu wakisema hivi, mtu anaenda kulewa, anaenda anakunywa, sasa hakuwa hivyo akienda, lakini amesema wacha niende nipate mbili nirudi anione. Haleluya! Na anarudi akiwa amepata mbili. Sasa shida ni yeye ama ni hizo mbili? Si ni hizo mbili? Ni hizo mbili ameenda akapata. Akiondoka alikuwa ako sawa. Sasa amepata mbili, amekuja. Haleluya! Kwa hivyo ni kile kiko ndani yake, hicho kiko ndani yake ndiyo chukizo mbele ya Mungu, na chukizo kinastahili kuwa chukizo mbele zako wewe mwenyewe. Haleluya! Mtu akikufanyia mabaya, wewe ni uende uombe, kwa nini amefanya hivi, na tunaweza kumsaidiaje huyo mtu asifanyie mwingine jambo kama hili? Sio kumchukia, ni kumpenda. Saa ingine kukaribia, unamkaribia ujue ni shida gani ambayo inampata, ni kwa sababu gani ambaye huyu mtu ananuka kila wakati mahali akienda ananuka, ananuka. Kwa nini ananuka? Ni nini? Haogi ama anapitia mahali anakanyanga vitu vichafu? Ukimkaribia mtu unamuelewa. Haleluya. Na saa ingine unakuta ni bitterness ya kitambo sana ama malezi, na wewe badala ya kuona mgonjwa, mtu ambaye anahitaji msaada, unaweka chuki ya gunia tatu na unaanza kutafuta watu wakusaidie kubeba chuki. Yaani mchukie dada fulani, mtenge dada fulani, mtenge mchungaji fulani. Hivi kuna watu wananichukia na ni bure. Mimi ushanikuta nikipiga mtu ama nikitukana mtu. Kama kuna mtu ananichukia pale nje, si unajua tu hiyo ni bure. Sogea karibu na mimi unielewe kama mimi natukana ama situkani, si ni sawa? Sasa mwingine anataka sasa umsaidie kubeba Kule nje, ile chuki ambaye ananichukia, na anaweza kuambia hata kama kwa hiyo kanisa, huyo mchungaji wa hapo bure kabisa, bure kabisa, yaani chuki amebeba, amebeba. Sasa huyo si wa kutengwa, huyo ni wa kuombewa, kile kiko ndani yake kikaweze kutoka. Haleluya, kikaweze kutoka. Na hiyo ndio Yesu alikuwa anawaambia ya kwamba imenenwa, imenenwa, imenenwa. Nenda ukasome hiyo Deuteronomy chapter 7 verse 1 mpaka 6. Uone kama imenenwa hivyo. Najua alikuwa analifahamu kama imenenwa hivyo ya kwamba mchukie, chukie, chukie. Haleluya, haleluya. Na watu wanaweza kubadilisha neno ikamaanisha kitu kingine ambacho haistahili kuwa inamaanisha. Kwa hivyo sisi ambao ni watoto wa Mungu, sisi hatustahili kuchukia. Sasa hiyo ndio maandiko inasema hapo mstari wa 48. Inasema Mungu wetu yule ambaye ako mbinguni, yeye hana chuki. Maandiko inasema katika Yohana 3:16 ya kwamba yeye aliupenda ulimwengu, yaani kila mtu ako katika ulimwengu, na akateseka na akafa msalabani kwa sababu anapenda watu. Na hapa maandiko inazungumza, inasema yeye Mungu hunyeshea mvua walio haki na wasio haki. Ananyeshea mvua, yaani atengi watu, akasema pale ndio nitanyesha mvua, wao wengine hao hawastahili wana mvua. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anajua hivi, anatujua sisi ni wadhaifu, anajua sisi si werevu hivyo. Si anajua si mwerevu hivyo, anajua, anaelewa ya kwamba wewe ni mtu ambaye unaweza kuwa na kitu ndani yako ambacho kinaweza kuleta chukizo ama kikawa ni chukizo kwa wengine. Unaweza kuwa ndani yako kitu ambaye si wewe. Wewe alikuumba na akasema unapendeza, wewe umeumba vizuri, si ni sawa? Mungu aliumba a complete job, kitu kizuri ndio aliumba, lakini kuna maroho mengine ambayo yanafahamia watu, yanaingia ndani na analeta chukizo mbele za watu, na hata katika maisha yako analeta chukizo. Sasa mtu akikuchukia, imagine mtu anakuchukia hivi tu hivi, anakuchukia, haujamfanya kitu. Sasa anakuchukia kwa nini? Si yeye, ni kitu kiko ndani yake. Haleluya, kuna kitu. Lakini tunashukuru Mungu. Maandiko inasema katika kitabu ya kwanza ya Yohana kifungu cha 4 mstari wa 4 ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Ni mkuu katika upendo, katika kila kitu, yeye ni mkuu. Mungu wetu ni mkuu kuliko maroho zote ambazo zinaweza kuvamia wanadamu. Kwa hivyo yule ambaye anakukosea, wengine wanatukosea so much, yani unasikia yani uko umevunjika moyo kabisa, na ni kama anajua mahali kidonda yako iko, anakanyanga katikati ya hiyo kidonda, anakanyanga. Si yeye, si kuna adui yako ndani yake, si yeye. Sasa huyo ni mtu wa kupenda, kwa sababu yeye anapitia kipindi, amebeba magunia, amebeba mzigo ambao ukitwaliwa atapumzika na atakuwa mtu mzuri wa kawaida. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo usithubutu kuchukia mtu, don't waste your time. Yaani unachukia mtu unakuwa hata huwezi pitia njia hiyo, huwezi. Ukimwona unasikia, wengine wanasema nasikia kama anaweza tapika. Hii mwanadamu kiumbe kimeumbwa na Mungu, unatapishwa na nini? Unatapishwa na nini? Haleluya. Si umpende tu, si umpende. Pende. Mimi nimekuja kujua hii siri. Mimi mtu nikiona kama ako mbali na mimi, namuombea. Namuombea. Hata akinifanya makosa namuombea. Hii maandiko inaitumia sana. Maanake nimekuja kujua faida yake. Nikimwombea huyo mtu hata abadiliki, lakini mimi mwenyewe mara nyingi mimi ndo nabadilika. Naanza kumuelewa, naanza kumuona tofauti, naanza kuona ile shida ako nayo, naanza kuona kama mimi kumbe ndio nilikuwa naona mambo tofauti. Hana shida na mimi, hana shida na mimi. Ukiomba hivi, maandiko inasema wewe mpende, mkaribishe, mkaribie, muombee, hivyo tu hivyo. Kwanza hiyo kuomba nimekuta inanisaidia sana.
Manake nimetembea na watu wengine wabaya, watu wabaya, yaani wanataka tu wachukie Daudi asikie vibaya, wanataka tu asifurahie. Haleluya! Na sana sana makazini kule tunafanya kazi, watu tera kila asubuhi, ukikutana naye tera, hapo ni shida kabisa. Nakafanya na wao sasa, si wao, kuna lidude liko ndani ya maisha yao ambao linawasumbua, na ukiombea Mungu atakuonyesha ya kwamba oh, maybe you are the problem yourself, atakuonyesha. Na ukijua umesaidika. Ule mtu ambaye ulikuwa unaona kama ni adui, unaanza kukuta kumbe hakuna rafiki mzuri kama huyu, hakuna, hakuna. Unajua, zamani tukiwa vijana kulikuwa na njia moja ilikuwa inatumika sana ya kuleta watu pamoja, ni kupigana. Wakipigana kuanzia hapo wanakuwa marafiki. Chuki inafika mahali watu wanaenda physical, na wakienda physical, wakimaliza hiyo physical, unaona ni hao wanatembea pamoja, wamekuwa marafiki. Haleluya! Kwa sababu wameelewana, wamesoti ile ambayo ilikuwa inawasumbua. Na Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe, kuna wakati aliulizwa swali, akaulizwa ile sheria kuu. Kisoma katika Marko 12 mstari wa 30 na 31, maandiko inasema ya kwamba Mungu akajibu akasema, pende Mungu wako na moyo wako wote. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind and with all your strength. Hiyo ndio ile upendo uliye mkuu kabisa. Nimesema nitafundisha juu ya dimension tatu za upendo. Hiyo ndio upendo ule namba 1, ile grade 1, ile ambao ni ya juu kabisa, yaani ile ambao ni ya juu, na kwa sababu unapenda na kila kitu ulicho nacho, unapenda na maisha yako yenyewe. Maandiko inasema ya kwamba wale mitume walipenda mpaka wakachukia maisha yao, wakapeana maisha yao. Yaani mtu anampenda Kristo mpaka anapeana shingo inakata kwa sababu ya upendo. Yaani unampenda kuliko, yaani unampenda Mungu kwa lugha ya rahisi kuliko vile wewe mwenyewe unajipenda, kuliko wewe vile unajipenda wewe mwenyewe. Na ujue ni kwa sababu gani? Kwa sababu kama ungempenda Kristo zaidi ya vile ambavyo unajipenda wewe mwenyewe, haungepeana maisha yako kwa Kristo. Wale wanajipenda hawapeani maisha yao kwa Kristo. Lakini ukiwa umempenda Kristo kuliko maisha yako mwenyewe, maisha yako, your life itself, unaipeana kwake, unaipeana. Hiyo ni ile kiwango cha juu kabisa cha upendo, kwa kupeana kila kitu mpaka maisha yako. Na hivyo ndivyo tumefanya. Wale wanasikia tumeokoka, wale ambao tumeokoka, tumempenda Kristo so much, yani so much kwamba tumepeana maisha yetu, hatuna kitu, hatuna kitu, hatuna kitu, hata maisha yenyewe hatuna. Paulo alisema ya kwamba sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Yaani umepeana kila kitu, you are empty, nothing, huna kitu, huna kitu ndani yako, huna kitu nje ya mwili wako, maisha yako, huna kitu. Shapeana ile upendo wa juu ambao ni wa Kristo. Haleluya, haleluya. Huo ndio upendo wa hali ya juu kabisa, upendo wa juu wa kumpenda Mungu na kila kitu. Na kwa kweli usipompenda Mungu kwa kila kitu ulicho nacho, hautaitwa mtoto wa Mungu. Acha nikwambie, hautaitwa, hautaitwa. Maisha ya kumpenda Mungu ni kumpenda na kila kitu. Ukiwa utazuia tu vitu twako twingine, uzuie tu tabia twingine, uzuie tu vitu twako, uzuie vitu vyako mwenyewe, hautaweza. You must give yourself fully to Christ. Umpende na moyo wako na maisha yako na nguvu zako na kila kitu iliyo ndani yako. Pende, pende Kristo. Jambo la pili ilizungumzwa na Yesu mwenyewe, pia la pili, na iko hapo mstari wa 31. Inasema, the second is this, Love your neighbor as yourself. There is no commandment greater than these two. Yaani upende Mungu zaidi ya maisha yako. Hiyo ni ile ya hali ya juu. Umpende Mungu zaidi ya maisha yako. Ya pili, umpende Mungu, upende jirani yako vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Sio zaidi, sio zaidi, sio mpende zaidi ya vile unajipenda. Hey, yale si Mungu. Haleluya. Haleluya. Umpende vile unavyojipenda. Zile mambo unajitakia wewe mwenyewe umtakie. Yale mambo unataka apate, unataka upate, umuombee apate. Umuombee yeye atembee vile anatembea, apate zile vitu ambazo uko nazo. Hivyo ndivyo maandiko yanasema. Sio mpende na moyo wako wote. Haleluya. Mpende vile unavyojipenda. Okay. Usimpende zaidi ya Kristo. Kristo ndio wa kupenda na hata zaidi ya maisha yako. Lakini jirani yako ama rafiki yako ama nani, unampenda vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Na hiyo nataka nikwambie, hiyo kiwango cha mwanadamu ni kiwango cha juu sana. Hicho cha upendo. Hiyo ukikutana na hiyo that level ya upendo kwa mwanadamu, utakuwa uko mbali sana kwa upendo. Kwa sababu gani? Kila kitu ambacho unapenda wewe mwenyewe utataka jirani yako awe nacho. Unajua kuna kitu kinaitwa wivu, na wivu umekamata watu wengi, na wivu ni roho ya shetani, roho ya shetani ni roho ya ubinafsi, ya kujipenda, ya kujitakia makuu. Okay? Ya kujitakia makuu. Kuna mahali nilienda nikapokelewa na heshima nyingi, na heshima nyingi, tukiwa vijana vijana hivi, si vijana as such, lakini nikiwa sija kuwa sana, nikiwa tu hata sijui nilikuwa kiwango gani. Haleluya, haleluya! Ni kama nilikuwa mtiso, manake nilikuwa napenda kuku sana that time, na nikaenda nikachinjiwa kuku, nikapokelewa vizuri, kuku ikakamatwa, haleluya, na ikachinjwa kabisa vizuri, na ikapikwa vizuri, ikaletwa ikiwa ina yaani kuku zimeshaona kuku imepikwa vizuri. Na wale wa mama wa zamani, wachana na hao wa siku hizi, hawajui kuweka ile zaburi. Ilikuwa ni zaburi ama ilikuwa inaitwa nini? Kale kalikuwa ka yellow yellow, kalikuwa kanaitwa nini? Bizari, bizari. Hiyo sijui kama iko madukani siku hizi. Kwa mama hiyo iko? Haiko, si ndio? Lakini wale wa hapo mbeleni wanaijua. Ilikuwa inawekwa kwa mboga, inabadilika inakuwa yellow yellow. Si ni sawa? Iko bado, iko. Hiyo iko bado. Haiko madukani. Hai, eh? Eh? Haiko hivyo. Wacha Christmas haiko mbali, si ni sawa? Christmas haiko mbali. Christmas tutahakikisha hiyo, wale wanakumbukanga vitu wakumbuke. Kama tutakula ile tulikula, ilikuwa inaitwa nini? Biriani. Tutahakikisha tumewekewa kwa kitu hapo iko na hiyo bizari. Haleluya. Ndio muijue hiyo yellow powder. Sasa kuku ikaletwa masahani mawili, ya mgeni iko sawasawa, iko sawasawa. Na yule mwenzangu nilikuwa naye ndiye mwenye nyumba, ndiye wa hapo. Sasa mama yake ameleta, naye ndiye ameinuka mara moja akapokea. Haleluya. Na akabadilishana masahani, ile ambayo ni ile kifua, nilikuwa nimeletewa kifua ya sawasawa, kifua ya sawasawa ya kuku. Haleluya. Hamjui kama mgeni si wa kupewa mapaja hivyo, ni kifua, ukimpatia kifua sawasawa anafurahi. Haleluya. Kifua kikaenda, kikaenda, nikajikuta na tunyama twingine hapo, na kifua nikawa nakiangalia tu hivi, na nimeona tu ikibadilishwa, na nikatulia. Haleluya. Nikaalisha. Majamaa anaikula kabisa kifua yangu, naikula. Haleluya. Huyo hakunipenda vile anajipenda, ama sivyo? Si ndio? Kama.
Kama angelikuwa ananipenda vile anajipenda, angeacha kifua yangu, angeniachia kifua yangu. Na bado ni rafiki yangu hata saa hii, hata jana, sijui ni jana tuliongea. Haleluya! Lakini kwa kifua hapo nakumbuka vile hakunipenda. Haleluya, vile anavyojipenda. Kwa hivyo ukiwa unapenda mtu vile unavyojipenda, unamtakia mema, si ni sawa? Unamtakia mambo makuu. Na unamtakia kwa njia gani? Unaweza kuwa nyinyi wenyewe, nyinyi wawili mnapitia challenge moja, mnapitia the same challenge, na kwa sababu unajua anapitia na wewe unapitia, wewe unaacha kujiombea, kumwombea yeye. Si ni sawa? Si ni sawa? Ikiwa kuna kitu kimekosekana hapo nyumbani, unajua hii chumvi hii nikiitumia huyu mwenzangu hatapata. Kama unampenda unaweza kumpea hiyo chumvi na ukakula chakula bila chumvi, si ni sawa? Ama mkagawana. Sasa hiyo ni kupenda mtu vile unavyojipenda, na unamtakia mema na unamwombea mema, na unaenda out of the way kumwombea apende, mambo yake yatendeke mema. Ukiona mtu anapita pale kwa jua na wewe mwenyewe huwa unajifikiria Bwana, unaomba Bwana kila wakati akupatie gari, muombee huyo. Pata kwa maisha ya huyo kwa maombi, muombee Bwana ampatie gari, wacha kujiombea. Kwa sababu gani? Kwa sababu saa ingine lazima uende out of the way, umpende jirani yako vile unavyojipenda wewe mwenyewe. Shida ikija, wewe mwenyewe upokee. Unajua Yesu Kristo wakati ambapo alienda msalabani, alienda kwa watu ambao ndio wanastahili kwenda hapo. Sisi ndio tungeenda hapo msalabani tukateseka, lakini kupitia kwa upendo wake akaenda yeye mwenyewe na akaenda akajitoa muhanga pale, akateseka na akafa kwa ajili yetu. Asiye na dhambi akafanyika kuwa dhambi kwa ajili ya mwenye dhambi. Hivyo ndivyo alifanya. Haleluya, ili akaweza kutuokoa. Hiyo ni upendo wa hali ya juu, upendo wa hali ya juu. Na dimension nyingine ya upendo ni hii sasa, Yesu mwenyewe alispecify kabisa, iko katika hiyo ya pili, lakini akaitenga, akaizungumzia hii ambayo tumesoma, ya kumpenda jirani yako, ya kumpenda adui yako, ya kumpenda adui yako. Three dimensions za upendo. Na mimi nataka nikwambie kwamba usitamani kuwa na maadui. Usitamani kabisa kuwa na maadui katika maisha yako. Usiwahi tafuta maadui. Haleluya. Haleluya, usiwahi tafuta maadui. Ukisoma hiyo kifungu hicho cha 5 cha Mathayo, kuna mahali ambapo Yesu aliwaambia ikiwa umekoseana na mtu na mko njiani mnaenda, muelewane. Muelewane kabla haja kupeleka kwa mahakama, muelewane. Kwa sababu akikufikisha huko utaimba. Utaimba. Muelewane. When you have an opportunity, muelewane. Kwa hivyo kuwa na maadui, wapendwa, mtu wa Mungu, tafuta sana, usiwahi kuwa na maadui. Tafuta hata kama wawe wako, wawe hawako, yani wajui, lakini omba Mungu usiwahi kuwa na maadui. Adui ni hatari sana, maadui ni hatari, hasa hao ambao yaani kikukulacho kiko nguoni mwako. Hao watakumaliza. Hao watakumaliza silently, maadui wa namna hiyo. Kwa hivyo siri ni kuhakikisha ya kwamba wewe mwenyewe unaishi maisha ambao haina uadui na mtu yoyote. Hauna uadui na mtu yoyote. Maandiko yanasema katika Waibrania 12 mstari wa 14, tutafute amani na watu wote. Haleluya. Tafuteni amani na watu wote na huo utakatifu, maana bila hiyo hautaweza kumwona Mungu. Na maandiko yanasema hapa, ili kuitwa watoto wa Mungu, ili kuitwa watoto wa Mungu ni lazima tukapende maadui zetu na kuwaombea. Hiyo ni ujumbe moja.
Ni ujumbe mmoja. Kumaanisha wewe ambao unatafuta maadui hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Na kitu ambacho nimekuja kuona kinanisaidia sana ni kuamua. Wewe mwenyewe uamue. Unaamua ya kwamba mimi sitakubali. Mimi sitakubali. Kama vile Bwana uishiavyo, mimi sitakubali kuwa na maadui. Sitakubali kuwa na maadui. Na unaiweka moyoni na unaiombea kwamba wewe hautakubali kuwa na maadui. Na unakuwaje na maadui? Unajua umekosana na mtu na unajifanya kama hakuna kitu imefanyika. Kuna kitu imefanyika. Umekwaza mtu, umefanya mambo ambayo yameumiza moyo wa mtu. Acha kujifanya kwamba hakuna kitu umefanya. Ama unaanza kujijustify ya kwamba ninajua sikufanya makosa. Hukufanya makosa. Hukufanya makosa wewe, lakini kuna mtu amekwazika hata ukiwa umefanya mazuri. Kuna kitu kimefanyika. Paulo alisema ya kwamba I have become everything. Everything. Yaani kila kitu alifanyika kwa kila kitu. Si uhesabiwe tu wewe, si ukubali. Kubali hata kama hujafanya kitu. Kama kuweza kwenda kuambia mtu ni pole, hata kama unajua ukufanya makosa ili mregeshe uhusiano, si uende useme. Kwani kuna shida gani? Haitakupunguza. Haleluya. Wala hakuna penalty utalipa. Mtaelewana kabla hamjaenda kwa jaji. Na saa ingine huyo jaji ambaye anazungumziwa si jaji ambaye ako mahakamani, ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Haleluya, Mungu mwenyewe. Ni vizuri kuwa conscious. Watu, kukwaza watu ni vibaya. Huwa ninasema watu si shati. Ati shati unaifua na unaiosha na unaipaka na unaivaa tena. Hapana, mtu ukimkwaza ni umwendee. Muendee. Yaani usitafute kuwa na maadui na watu. Muendee, mwambie, hey, ile jambo nilifanya juzi, nilienda nikafikiria na nikaona, hey, kama nilikukwaza. Ni kama nilikukwaza, pole sana, nisamehe. Haleluya. Atakwambia kitu, atakwambia hata sikutilia maanani hivyo, sikutilia maanani hivyo. Nilirudi nikafikiria nikaona ni kitu ambacho hakina maana. Haleluya. Lakini sasa wewe utakuwa umejiweka huru na yeye umemweka huru. Umemweka huru. Haleluya. Kwa sababu gani? Kwa sababu unataka wewe mwenyewe uwe na at peace. Sasa nataka mwenzako pia kuwe at peace. Hiyo ndio kupenda jirani vile unavyojipenda. Haleluya. Na unapofanya namna hiyo utakuta kwa sababu uliamua hivi. Kitu ya kwanza ni kuamua, wewe mwenyewe uamue ya kwamba I will not allow myself kuwa na maadui. Kuna mama mmoja rafiki yangu aliniambia hivi, alituhubiria, alikuwa ni mhubiri anatuhubiria katika omba, alikuwa ni prayer, alikuwa na mahali kulikuwa na prayer center, na tukamwalika aje akatuhubiria. Akasema hivi, akasema yeye mwenyewe aliamua, huyo mama aliamua, na mpaka leo hiyo maamuzi yake inasimama. Aliamua hata waikataliwa na mtu. Yaani hivi ati apuuzwe tu, awe si kitu. Awe si kitu, watu waangalie hivi wateme mate. Yaani wawe hawamtaki, hawamtaki. Yaani aliamua hivyo haitakuwa hata waikataliwa na mtu. Haleluya. Na ukimwona vile anaishi unakuta huyu mama huyu hawezi kataliwa. Ile smile ambayo ako nayo, ile moyo safi ako nao, ile upendo ako nao, yaani unakuta ni ngumu sana huyo mama kukataliwa na mtu. Na ni kwa sababu gani? Aliamua. Aliamua hakukataliwa. Wacha wewe unakataliwa na watu. Watu wanakuona wanasema, ha, achana naye aende. Yeye anaambiwa njoo. Haleluya. Anaambiwa njoo kwa sababu yeye aliamua. Ukiamua kitu, Mungu anakupatia neema ya kuweza kukitimiza katika maisha yako. Kwa hivyo unaweza kuamua ya kwamba wewe mwenyewe kwa vyovyote, kama vile Bwana ishi yake, sitakataliwa na mtu, sitapuuzwa na mtu, sitakuwa na chuki na mtu, sitakuwa na chuki na mtu. Na Bwana atakuwezesha, Bwana atakuwezesha Kuishi namna hiyo. Mimi mwenyewe hapa nilipo niliamua mimi mwenyewe, wachana na mtu mwingine, wachana na huyo mama. Mimi kuna kile nilijiamulia, na nilijiamulia hivi, watu wote ni wazuri. Haleluya, haleluya. Hivyo ndio niliamua watu, unless ujaribu kabisa uprove otherwise, lakini kwangu mimi watu wote ni wazuri, wote wote ni wazuri, wote, hata wale wanaonidharau bado ni wazuri. Hiyo ndio niliamua, na hiyo imenisaidia sana kuheshimu watu, kupenda watu, hata vijana wale machokora. Pengine naweza pitia na wewe kwa street ya wale wa street boys wa Nairobi, ukasikia mtu ananiita jina. Haleluya! Kwa sababu gani? Kwa sababu niliamua watu wote ni wazuri na nawatreat as such. Mimi niko na marafiki wengi sana, watu niko na marafiki wa ajabu. Haleluya! Wako katika mataifa na hapa katika na kila mahali, niko na marafiki wengi sana, yaani nikiitana tu wanaitika. Mambo mengine unaona tunafanya hapa kanisani ni marafiki zangu wanaitikia, wakiona Daudi ako na issue fulani wanaitikia, they go out of the way. Haleluya! Kwa sababu gani? Niliamua ni wazuri, hata wale wananikosea. Watu wanaishi kwa hekima. Ukiwa na adui na mtu hautawahi saidika, hata wewe kukusaidia. Lakini ikiwa hata kama amekufanya vibaya na umemleta karibu, atakusaidia. Hata kama ni kikombe ya maji atakupatia. Wewe ndio hujui kubenefit na maisha ya hapa duniani. Watu ni wazuri. Haleluya! Watu ni wazuri, wewe ndio hujui watu ni wazuri. Walete karibu, wapende, watakie mema, wapendee makuu itendeke juu ya maisha yao, wapende watajirike, watajirike hata kuliko wewe, watajirike. Walete barabara ipitie hapo kwenu ya ile ya Cabro Works, huwa wanapitia hapo ukifurahi. Wapende, yani wawe kiwango cha juu, manake wakiinuka nao umewaombea na umewapenda, unainuka pamoja na wao. Haleluya! Usiwahi kubali chuki itawale maisha yako. Usiwahi kubali chuki iwe sehemu ya maisha yako. Kwa sababu gani? Iko na penalty zake. Jambo la kwanza, unapoteza wokovu wako. Maandiko inasema wale wanapenda maadui zao wanaitwa sons of God. Hiyo hautaitwa, hiyo hautaitwa. Haleluya! Kwa sababu sisi tuna maandiko inasema hiyo mstari wa 48, yaani tuige Mungu, tuige, tufanye vile Mungu tufanye ile Mungu anafanya. Kama ananyeshea watu mvua, wale ambao ni watenda maovu na watenda haki. Haleluya! Kwa sababu gani? Anawapenda wote, wote aliwafia pale msalabani. Kama anafanya hivyo, na wewe ni mtoto wa Mungu, lazima uungu wa kupenda uwe ndani yako, kupenda. Lakini wengine wanapenda, wanachukia hata wazazi. Jamani, yaani unamchukia mpaka mzazi wako. Sasa upendo upi? Sio ni chuki ni mingi sana. Haleluya! Mpaka mzazi, yaani mpende mzazi wako, mpende dada yako, hata wanyama na damu pende. Sasa hiyo maisha inaenda wapi? Haleluya! Hiyo maisha inaelekea wapi? Inaelekea wapi? Na pengine hakuna kitu amekufanya. Si umesema ni ngumu sana kukuta, hata kama mtu alikukanyaga kidole, most likely yako anataka ndio hujui, na kama alitaka si yeye, kuna kitu iko ndani yake. Sasa kwa nini unang'ang'ana unamchukia mtu? Kwa nini unatia hiyo bidii yote ambayo itakunyima mbingu? Na mtu hana shida, hana neno. Kemea hiyo roho, kemea hiyo pepo. Haleluya! Kemea tu, kemea na ujiombee Mungu mpende, utampenda tu. Kwa nini usimpende? Na hana shida, ana dhambi, naomba vizuri na Mungu. Haleluya! Mungu ambaye amekutenda mema, ametenda mema kwa watu, penda. Hiyo ni dimension ya upendo wa juu, wa juu. Hata kama amekufanya nini wewe, sio msamehe, msamehe na maisha isonge mbele. Unaona, ukisoma Luka, soma Luka 23:34, Luka 23:34. Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe akiwa pale msalabani, Akiwa anaona wale watu ambao kwanza wamefua nguo wanaingilia kuta, na tena wamemweka pale msalabani, wamemdunga manyundo hapo, misumari pale msalabani, na wako hapo, si kwamba wako mbali, maadui wamejaa hapo, wamejaa, wanaenda hivi, maadui wale ambao walimweka msalabani. Na akamwambia Baba ya kwamba wasamehe, sababu hawajui kile wanachotenda. Haleluya! Yeye hakutaka kuwa na uadui na mwanadamu ambaye ameenda kumwokoa. Hey, lakini kama ingekuwa ni mahali tunafika wakati mwingine tuna katakata katakata katakata. Haleluya, haleluya. Tunaweza kufanya mambo na tukaomba mambo yakastaajabisha, lakini Yesu alijua si wao. Kulikuwa na mambo mengi ambayo yalisababisha awe pale msalabani. Kwanza ilikuwa lazima akuwe. Kwa hivyo mtu yeyote angefanya hiyo, kwa sababu ilikuwa lazima akuwe hapo. Kuna maandiko ilikuwa ya kutimiza, unabii wa kutimiza, lazima akuwe pale. Lazima ile sadaka itwaliwe ile ambayo alitoa pale msalabani. Kwa hivyo alikuwa hana haja ya kuchukia wale watu ama kuwa na uadui na wao. Alielewa hawajui kile wanafanya. Alielewa kwamba hawajui kile wanafanya. Sasa wachana na huyo, yeye ni Mungu. Ni Mungu ambaye alikuwa ni mwanadamu. Mungu alikuwa ni mwanadamu. Na je, Stephen katika Matendo ya Mitume kifungu cha 7. Yeye naye alifanya nini? Akipigwa mawe, unajua mawe. Hey, unagongwa tu na kama pera hapa nje kameanguka tu kwa na hewa. Unasikia kama kizuri. Yeye anapigwa mawe. Anapigwa mawe ya uzito mbalimbali na watu wako na nguvu mbalimbali. Lakini akiwa katika hali hiyo akamwambia Mungu, hao usiwahesabie hii makosa. Hakwenda akiwa na adui na yeyote. Na aliposema tu namna hiyo akaenda. Akaenda. Wewe sijui kama ushapigwa mawe. Sijui kama ushaangikwa msalabani. Hiyo chuki ambao uko nayo inakufaidi nini? Inakusaidia nini? Siuishi tu maisha ya kuachana na majanga, uishi maisha ya kufurahia. Wewe ulimwengu muda si mrefu, wewe usikuwe na marafiki. Tafuta marafiki, jenga mahusiano, wachana na chuki. Hiyo ni kazi ya shetani. Na shetani sana sana ataleta chuki, akunyime baraka zako zimebebwa na ule mtu ambaye unamuita adui. Wengi wao wana wa baraka. Haleluya. Wengi wao wana wa baraka. Hey. Wa baraka. Kuna wakati nilikuwa na shida na nikawa niko na bosi ambaye alikuwa nimemchukia mpaka nikaacha hiyo kazi. Na nilipookoka nikasimama, Mungu akaniambia ile shida yako yule ndio atamaliza. Yule yule adui wangu. Ikabidi ninyenyekee kabisa kabisa. Baada ya kung'ang'ana moyoni, nitamwendeaje? Nikaamua niende. Na nilipoenda akanipokea vizuri, hata nikashangaa. Haleluya. Na nilipomweleza shida yangu akaitatua mara moja. Akaitatua mara moja. Shetani anaweza kukuweka pembeni, yaani uwe hata utaenda bila kukunywa maji, na maji imejaa kwa majirani. Hey, si unyenyekee. Si unyenyekee uende kunywa maji. Kwa nini anawahesabu kwamba ni maadui? Nyenyekea. Haleluya, usaidike. Bottom line, kumaliza ya kwamba wewe Mungu anakupenda. Haleluya. Haleluya. Mungu anakupenda sana sana, na he has gone out of the way, yaani upendo wake ukamilike juu ya maisha yako. Na anashangaa wakati ambapo kunachukia, maanake ukichukia ule uungu wake ni kama unatoka. Unajua maandiko inasema, ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha 4 mstari wa 8 inasema hivi, Mungu ni upendo. Yaani Mungu mwenyewe ni upendo. Sasa ikiwa huna hiyo upendo, ni chuki, hey, utaitwa mwana wa Mungu na nani? Uko mbali na uungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Si upende watu. Kwa nini unaona watu ni wachawi? Kwa nini unaona watu ni wabaya? Kwa Kwa nini unaona watu wanakuwazia mabaya? Kwa nini unaona watu ni hawafai? Watu wanafaa, watu ni wazuri. Haleluya! Wapende, na ukiwapenda vizuri, Mungu anaonekana ndani ya maisha yako kwa sababu unawapenda. Haleluya, haleluya! Sio inatosha? Si ni sawa? Tumekubaliana imetosha. Nataka tuombe. Tuombe. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa neno lako asubuhi ya leo. Umenena nasi kwa njia mbalimbali, lakini tunaamini ya kwamba ujumbe umefika ndani ya maisha yetu, Bwana wa majeshi, na kuna maamuzi ambayo tutaweza kufanya.